Ndio maana nimekuita hapa ili tuongee, tuelewane. Kama mambo mengine yatafuata basi, lakini kwanza mimi na wewe tukubaliane. Kama umenilizia kuwa na mimi basi sawa.
Sawa, mimi nimekubali, lakini sasa mwenzako mimi naogopa mambo haya, sijazoea.
Halima, nini wasiwasi wako? Au nini ambacho wewe unachoogopa? Unajua ushakuwa mtu mzima sasa.
Ndio.
Kuwa huru. Na swali la mapenzi sio swala baya, ni swala zuri. Mimi lengo langu kwamba ikiwezekana uwe mke wangu kabisa wa ndoa. Hilo ndio lengo langu kubwa. Mimi sitaki kukuchezea. Mimi sio kama wauni wauni hawa mtaani. Hapana, mimi ni mtu mwenye heshima zangu bwana. Wewe ni binti mzuri.
Basi sawa, hamna shida. Lakini sasa nipe muda kidogo nifikirie, alafu nitakupa jibu.
Okay. Haina shida. Mimi nitasubiria sababu nakupenda.
Mdogo wangu Halima,
Abeka.
nimepita hapa, kuna kitu ambacho nahitaji kuhusia kama mdogo wangu. Nadhani nitambua kwamba mimi na wewe tupo wawili tu katika familia yetu, hivyo sina budi kukuelekeza mambo mazuri na ukataze yote mabaya. Labda nikueleze kitu kimoja. Nadhani mdogo wangu umesoma chuo na unatambua chuo tumefundishwa mambo mazuri ambayo tunapaswa kuyafanya katika dunia hii, si ndio?
Ndio.
Siku zote tuliambiwa na wazazi wetu kwamba ad-dunya maradhu wal akhira makaru, kwamba dunia siku zote ni mapito, lakini akhira ndio makazi.
Ndio.
Hivyo hatuna budi kujiandaa katika safari hii, tufanye mambo mazuri ambayo yataweza kutupa faida siku za mbele. Jambo kubwa ambalo mdogo wangu anahitaji kuhusia kwamba kuhusiana na zinaa, swala kubwa nililokuitia hapa, nahitaji uepukane na zinaa au kuiacha zinaa, kuikaribia zinaa. Umeelewa mdogo wangu?
Nakuelewa.
Kama nilivyofundishwa kwamba na wazazi wetu kwamba wala takrubu zina, kwamba tusikaribie zinaa. Hivyo naye ndio mdogo wangu pekee, sina budi kukuelekeza masuala mazuri ya kufanya. Nadhani unielewa mdogo wangu.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa na nimekusikia. Ni kweli napata vishawishi vingi njiani, nakutana na watu tofauti, na kila mtu ana mienendo yake na tabia zake pia. Lakini kumkubalia mtu na kumkatalia mtu, yote ni maamuzi yangu. Kwa hiyo mimi nimekuelewa kakangu, siwezi kufanya hicho kitu na siwezi kukikaribia hicho kitu. Nitakaa nacho mbali kakangu, niamini.
Mdogo wangu, tambua kwamba tupo wawili tu katika familia yetu, na wazazi wetu walituhusia kwamba mimi niweze kufundisha masuala mazuri. Kwa hiyo nitafurahi siku moja kwamba nadhani natambua kwamba dunia hii sisi tutapita tu. Kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi itakuja itaonja mauti. Na ningependa kwamba natumaini kwamba mwisho wa safari ya maisha kwamba kuna njia mbili tu basi, njia ya peponi na njia ya motoni. Nitafurahi ndipo kama mimi nitakuwa katika njia ya peponi na wewe ndugu wangu nikiwa na wewe pamoja, ila sitofurahi ndipo kama mimi nitakuwa niko peponi halafu wewe nitakuta katika njia ambayo si sahihi, uko motoni. Sitopenda kitu hichi kitokee. Kwa hicho ambacho nachokuhusia mdogo wangu, jaribu kukitafakari na kufanyia kazi.
Basi sawa kaka, usijali wala nini. Ondoa wasi.